Zikawa laini. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kuweza kuwapa mafunzo kama haya ambayo yataweza kusaidia katika masuala mazima ya kazi zetu ikiwemo kazi za afya. Kama tunavyojua kwamba mazungumzo mengi sana, tunapata lawama nyingi sana sisi Wizara ya Afya kwamba wauguzi wetu midomo yao mikali, mara nyingine busara hakuna. Kwa hivyo ipo haja ya kuwapa mawaidha ili waende wakaone namna gani bora ya kuweza kufanya kazi zao kwa busara zaidi kuliko kutumia ukali wa maneno au mambo mengine ambayo kwamba haleti sura nzuri. Kwanza Mheshimiwa Rais, kabla ya kuendelea, ningeomba nikushukuru wewe binafsi. Ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii tumekuletea muda mchache sana, lakini alhamdulillah Mungu akupa ilhamu ukaridhia kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Naomba tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Hii inatupa moyo sana kuona kwamba uko mstari wa mbele katika kuona kwamba huduma za afya Zanzibar zinakuwa bora zaidi. Sisi tunasema kwamba problem yetu katika Wizara ya Afya, katika clinics pamoja na hospitali yetu ni customer care. Customer care yetu iko chini sana. Kwa hivyo ipo haja ya kupandisha daraja ya customer care ili wale wagonjwa wetu wanaofika katika vituo vya afya na hospitali yetu waridhike kabla kupata ile huduma yenyewe. Kwa hivyo customer care ni muhimu sana. Ni bahati iliyoje sisi Zanzibar kwa rais wetu wa Zanzibar ni daktari, tena daktari wa binadamu. Vile vile ni mtu mwenye huruma, ni mtu ambaye kwamba anatambua binadamu. Kwa hivyo tunapofanya haya mambo haya katika hospitali yetu tunajiaibisha sisi na vile tunamtia aibu rais wetu. Hapendi kuona wananchi wanasumbuliwa. Kwa hivyo ningeomba kwamba mwe very attentive katika kongamano hili, mjadiliane na muone njia sahihi ya kuweza kushughulika kutoa huduma zenu kwa njia ya usahihi kabisa. Na kama unavyojua kama tunakwenda katika swala la insurance kwa ajili ya wagonjwa wetu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kuona kama customer care inakuwa nzuri. Tuendelee kujitahidi kutoa huduma safi na salama, huduma nzuri kabisa. Sisi tuna mifano ipo katika sisi madaktari na manasi. Wako madaktari na wako manasi, mimi nawajua kwa majina, hawajali muda wa kufanya kazi, wanakaa siku mbili hospitali, wanalala hapo hapo, analala anaamka, anapiga mswaki, analala anaamka, anaendelea kazi. Mimi nawajua. Na wako manasi ambao wanafanya kazi vile vile kwa ushujaa na wanafanya kazi kwa uzuri kabisa, lakini kuna wengine vile nawajua hasemeki. Kwa hivyo ni lazima tubadili tabia. Nitakupa ni mfano mmoja tu. Kule Pemba kuna dokta mmoja, Dr. Yusuf. Dr. Yusuf yeye ni yumo katika administration, anafanya kazi na afisa mdhamini kule. Kwa muda wote anakuwa ofisini yeye. Ofisini akitoka saa 9:30 anakwenda nyumbani, anakwenda anakula kula kidogo, akisha utamkuta yuko hospitali vitongoji kama ameingia saa 10 au 11 mpaka 3 usiku, anatibu wanakwenda pale kama daktari. Si kazi yake aliyopangiwa, lakini kama daktari anahisi ana wajibu wa kutoa huduma na ameona kwamba kuna pengo kubwa katika madaktari. Kwa hivyo anatoka akimaliza kazi zake za ofisini anakwenda hospitali saa 10 na 11 mpaka 3 usiku anaondoka, wakati halipwi wala kazi ile hakupangiwa, lakini daktari ambaye kwamba anawajibika. Kwa hivyo tunawajua mmoja mmoja wale ambao wanawajibika, na nahisi kwamba ipo haja ya kuwaiga wale ambao wanafanya kazi hiyo. Kwa hivyo naamini kwamba Kongamano la leo hili litasaidia sana katika kujenga imani kwa wafanyakazi wetu hawa. Mheshimiwa Rais, mwaka jana walikuja baraza la wauguzi kwako kuja kukuona, mimi walikuja kunipa mrejesho labda tumekwenda kwa Mheshimiwa Rais na ametuambia tujitathmini. Sasa tuna kazi kubwa hapa sasa hivi ya kujitathmini. Kwa hivyo wauguzi wanaendelea kujitathmini, lakini ni muhimu sana tathmini hii ikimalizika tumpelekee mrejesho Mheshimiwa Rais. Message ile ni message muhimu sana, tujitathmini. Naomba wauguzi na baraza letu tujitathmini, tuone ni njia gani sahihi ya kuendea kutoa huduma kwa wagonjwa wetu. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima kubwa kabisa naomba uje kutufungulia kongamano hili inshallah taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.